Bana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Mzizima Dabi ambayo Simba Sports Club aliibuka na ushindi wa goli 3-0. Mnamo dakika ya 69 sekunde 20 mnyama aliweza kufungwa bao na Azam FC kupitia kwa Idi Nado. Na goli hilo mwamuzi line 1 kutoka Sudan alikataa kwamba Idi Nado alikuwa katika nafasi ya kuotea ili hali sivyo. Jemedari anasema no offside, clear goal for Azam na hawakupewa bao. Mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Sudan, Afrika Kusini, Sudani, Mohamed Ibrahim Abdalla ni mmoja wa waamuzi kutoka nchini ambao wapo nchini kwa makubaliano maalum kati ya TFF na shirikisho la soka la kwao kucheza soka hapa ili kubakiza viwango vyao katika level ya juu. Mechi yake ya kwanza akichezesha ligi yetu baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza, anakutana na Mzizima Dabi. Anafanya makosa mawili makubwa ya sheria namba 11 offside. Moja kati ya sheria ngumu sana kwenye soka ambayo inaamuliwa na waamuzi wasaidizi peke yake. Bao la Nado halikuwa offside kwa kuwa Nado alikuwa nyuma ya mpira wakati Fontes anajaribu kufunga. Mpira uliporudi baada ya kugonga chuma ilikuwa halali kwa kufunga kwa kuwa alikuwa onside. Wakati mpira unaelekea golini na kugonga chuma kisha kurudi, unapaswa kuwa mbele ya vitu viwili. Ilihesabiwa kuwa ni offside, kwanza mpira wenyewe na pili mlinzi wa mpira wa mwisho, the ball itself and second last defender. Tukio la pili ni offside ya Edwin Barua ambayo Simba walinyimwa na huenda wangefaidika nayo, nayo haikuwa offside vile vile, lakini mwamuzi akaamua kuwa ni offside. Binafsi najipa muda nikiamini ubora unakuja na kucheza. Mohamed na wenzie hawajacheza kwa muda mrefu, nadhani wamepoteza touch ya mchezo na ni kama wanaanza tena. Baada ya mizunguko kadhaa ya michezo ya ligi kuu, nitakuja kujua kama yaliyomo yamo au kama chingutwa. Nimesikia sehemu watu wakichambua kwamba bao la tatu la Simba lilipaswa kuwa ni offside kwa kuwa mpira uligonga nguzo ukarudi, lakini kama goalkeeper angeucheza isingekuwa offside. Hapana, hata kama mpira uligonga nguzo, mwamba au kipa kucheza, kama mfungaji angekuwa kwenye nafasi ya kuotea, hiyo ni offside tu. Kinachoangaliwa ni wakati Fred Kouablan anaopiga mpira, Ducha alikuwa nafasi ya kuotea au hapana. Kama hakuwa offside, basi hata kipa anaucheza au ugonge mwamba urudi, inabaki kuwa bao. Kama alikuwa offside, hata kipa angecheza, inabaki kuwa ni offside.